Hakuna mtu ambaye hajui kuwa tukiinvest kwenye nishati na umeme, tukizungumzia umeme, nishati, tukazungumzia na barabara, hatuwezi kutoka. Kwa hiyo kila mtu anajua kuwa tukiinvest kwenye issue ya transport, tukijenga barabara zetu, nadhani mnaweza kuona sasa hivi BRT inavyofanya kazi, kuwa tayari tuna ile mabasi ya mwendo kasi. Ni mradi ambao umekuwa designed kwa muda mrefu sana, kama ambao mlikuwa kwenye system. Watu hawakuamini kama tungekuwa na ule mradi. Lakini kwa sasa hivi ule mradi unafanya kazi vizuri na mnaona hata muda. Pamoja na kuwa bado population ni kubwa hapa Dar es Salaam haitoshelezi, lakini tayari tunaona umuhimu wa BRT. Ni miradi mikubwa sana. Tunapozungumzia miradi ya umeme, tunazungumzia miradi mikubwa. Kwa hiyo haihitaji capital ndogo sana, inahitaji capital kubwa. Na serikali imewekeza kwa muda mrefu kwenye hii miradi, lakini bado tunahitaji kuwekeza zaidi, ila mpaka tufike kule vijijini kila mtu awe na umeme. Lakini tunapozungumzia umeme tunazungumzia pia viwanda. Unajua viwanda vinatumia umeme. Ukienda tunataka kuhakikisha kuwa viwanda vyetu vyote vina umeme. Kwa hiyo ni project ambazo ni kubwa, ndio maana tunazungumzia swala la PPP.
Warsha siku 5 kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 kwa ajili ya kujadiliana na kubadilishana uzoefu sisi kwa upande wa serikali pamoja na wataalamu wa kutoka IFC ambao wana uzoefu mkubwa duniani kwenye masuala mazima ya uandaji wa miradi na kimsingi hata financing ya miradi. Kwa hiyo workshop hii ambayo itafunguliwa na naibu katibu mkuu kwa niaba ya katibu mkuu mahususi kwa ajili ya kubadilishana uzoefu huo. Kwenye workshop hii wataalamu wetu wa mamlaka 7, 8 watachangia uzoefu wao wa kile ambacho wanakipitia wanaitekeleza miradi hii ya PPP. Watachangia wanachokiona kinawezekana na wanachokiona ambacho ni changamoto katika utekelezaji. Na kwa upande wa pili, wataalamu kutoka IFC ambao kimsingi ni mkono wa Benki ya Dunia watachangia wao uzoefu wao kwenye changamoto hizo ambazo tunakutana nazo. Na kwa pamoja tutakuja sasa na mkakati wa miradi ipi inaweza ikafanyika kwenye kila mamlaka ya serikali na inagharimu kiasi gani kuiandaa ili kusudi tutengeneze miradi ambayo ina ubora.